Naam, masheikh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shika alafu utampa hizo.
Masheikh bwana, kwanza karibuni sana kwenye kijiwe cha leo. Kijiwe tunakifanya Jango Mart. Huku tunapata maziwa, yani maziwa adhimu. Sijajua kama maziwa yametiwa maji au hajatiwa maji.
Kwa tajiri, kwa tajiri.
Kwa tajiri.
Tajiri Ali Mfaume.
Tajiri Ali Mfaume. Naam. Tupo katika bado.
Sio kila siku hizi wanasema mtu akitaka kukutukana pasina kutumia tusi, akuite bosi au tajiri tu.
Kuna tajiri.
Niambie tajiri, ujue hapo.
Sawa basi wewe piga kazi. Leo bwana tupo na shekhe wetu Sheikh Ismaili. Yeye ni mgeni wetu bwana. Mgeni wetu kwenye kijiwe, lakini yeye ni mwenzetu muda mrefu. Ametoka alipotoka kupata elimu ya nyuki. Sisi tunamuita Ismaili Nyuki. Masheikh karibuni almaarufu. Sasa moja kwa moja leo bwana tunataka tudiscuss watoto wa form 6 kidato cha sita, sababu nahisi hiki ndio kipindi ambacho vijana wenzetu wanataka kwenda kuanza elimu yao ya chuo.
Kwenda chuo halali au haramu? Halali.
Jamani achane naye kachanganyikiwa. Sisi bwana tunataka tu Isa katika, naomba tuambie katika experience yako ya kuona, ya kudili, ya kusikia, wewe unahisi changamoto gani common ambazo vijana kipindi hichi wanakumbana nazo, yani kipindi kwa uchache sana, hebu tueleze changamoto kadhaa ambazo common zile.
Changamoto nyingi, lakini kikubwa kwanza wanafunzi wanakutana na dilema. Wanakutana na dilema kwa kiasi kikubwa. Wanakutana na dilema kwa kiasi kikubwa, na dilema yenyewe wengi wanakuwa hawajui wanataka kusoma nini. Kwa hiyo hawana malengo yaliyokuwa wazi. Hawajui vitu wanavyotaka kuvisoma chuo gani kinapatikana. Wengine wanaingia conflicts, wanaingia kwenye migogoro na wazazi wao, na wengine wanaenda mbali zaidi. Wengine wana focus kusoma, wanachagua vyuo tu. Yeye ana chuo chake tu anachotaka kuliko kozi. Kwa hiyo changamoto za career dilemma, kutokujua nini cha kusoma, kutokuwa na malengo ya wazi, influence za wazazi, marafiki, hizo zote ni changamoto ambazo wanafunzi wengi wanakutana nazo kipindi hiki.
Sawa. Kuna notion moja ambayo tumeisikia ambayo ipo. Wanasema asilimia kubwa ya vijana wanaenda kuharibikia chuoni. Umeona, yani mtoto anaweza kama ametoka kwa, unajua ukitoka form 4 ni closed system. Shule nyumbani, wanakaa boarding, wanakaa boarding. Form 6 same case. Lakini vijana wanapofika chuoni inaonekana kwamba wengi wanaenda kuharibikia hapo. Wengine disco watajua hapo, umeona, kwenda Mbata watajua hapo. Mambo kama hayo. Ushakupata kesi za namna hii au ushasikia vitu vya namna hii au ni uzushi tu?
Kesi za namna hiyo zipo. Zipo, na hizo kesi ni nyingi. Na ndio maana mimi huwaga mara zote nawaambiaga wazazi, kama mwanafunzi kwa sababu hizo zinapata sio wanafunzi wa degree peke yake ndio wanaoenda chuo. Wako mpaka wanaomaliza form 4 wanaenda chuo. Ndio maana mimi wazazi huwaga nawaambia asilimia kubwa kama mtoto amefanya vizuri asiende chuo kwenda, asiende college kwa wale wa form 4. Waende moja kwa moja 5 na 6, kwa sababu bado watakuwa wako chini ya uangalizi wa walimu, watavaa uniform na watakuwa wanafunzi, na uwezo wao wa kujitambua kidogo utakuwa unaongezeka kadri ya muda. Lakini kwa ambao wanaenda chuo, kesi hizo zipo na hizo kesi zinatokea. Unajua ukienda chuo kuna vitu viwili vinakupata. Unakuwa una uoga na furaha, vyote vinakuja kwa pamoja. Uoga ni kwamba mazingira mapya, sijazoea, marafiki na vitu kama hivyo. Na furaha ile inakuja kwamba uvae uniform, uko huru, huulizwi. Sasa ni wanafunzi wachache sana ambao wanaweza kumiliki ile nidhamu ya uhuru waliokuwa nao. Na
Watoto wanaharibika kweli chuoni?
watoto wanaharibika. Watoto wanaharibika kutokana na mazingira ambayo wamekutana nayo. Inawezekana mtu akaharibiwa na mwanafunzi mwenzie, kwa sababu mwanafunzi huko toka huko alipotoka kuna tabia ameadapt, au wenyewe kupeana mobu wenyewe kwa wenyewe, kujaribu vitu vipya, kwa sababu ukishakuwa kwenye peer pressure Wanataka kujaribu kila kitu. Kwa hiyo kuna kesi za wanafunzi kuishi pamoja kinyumba, pika pakua, sawa. Kuna kesi za watoto kwenda disco na kutumia pesa zao vibaya za matumizi kwenye mambo ambayo yasio msingi. Kwa hivyo vitu vinatokea na vipo.
Sawa. Mfaume. Wewe unahisi kwa of course umepita chuo, umeona vijana wenzako, umeona mambo jinsi yalivyokuwa yanafanyika. Wewe unahisi kwa wewe ukisimama sasa kwenye position ya mzazi ili kupunguza hiyo kasi ya vijana kuharibika, wewe unahisi nini kilitakiwa kifanyike pale, especially kwa upande wa wazazi afu njoo upande wa walimu?
Kwanza moja, unajua asilimia kubwa ukiangalia, kwanza nakubaliana ile swali, kuna swali uliulizwa, walimuuliza Isa kwamba je, ni kweli kwamba watoto wengi wanaharibikia chuoni 100%? Na ni kweli kwamba kwa mfano sisi ambao tunatoka mikoani tunakuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, vitu vingi tunakuja kuvijulia mjini. Sasa pale kama unakutana na kijana ambaye hana maadili, hajafundishwa ustahimilivu, hajui misingi ama hajalelewa katika misingi iliyokuwa mizuri. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Karibu bwana. Kama hajalelewa katika misingi mizuri na hawezi kujizuia, anapotea. Mimi nimesoma University of Dar es Salaam, nilipofika nikakutana na brothers ambao tunaonana mara ya kwanza, unajua walau mimi mjanja kuliko huyu. Yaani unamuona kabisa alikotoka, lakini mpaka tunamaliza yeye ni bisho ambaye hajawahi kutokea kama Lil Wayne vile. Lakini siku ya kwanza nakumbuka siku nakutana naye, unasema kabisa huyu brother tena katoka ndani ndani huko, si mkoani wapi, ndani huko kabisa. Lakini mpaka mnamaliza chuo, yani yeye ni bisho. Ndani kabisa huko. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika, moja kama mzazi, kwa upande kwa wazazi, kwa sababu sisi tumepita hizo level, tunaona na bado tunaona. Kuna sehemu mimi na huwa naendaenda, ile jengo lina hostel, kuna wanafunzi wako pale wa vyuo mbalimbali, especially hivi vyuo vya kati. Unaona maisha ambayo wale vijana wanaishi, especially mabinti, ni mtihani. Yaani ukiwa unapanda ile jengo unashuka, nafsi inakuuma, unawaza kwamba ipo siku nitakuja kupata binti wa kike, kuna dada zetu na vitu kama hivyo, yale yanayotokea na yanayoendelea. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika, inaweza kaonekana ni njia za kikoloni, lakini nadhani ni za msingi sana.
Mcheza mwaka 80.
Mimi nashauri, sawa, ikitokea kwanza mtoto kafaulu, mfano kutoka pale kidato cha 4 kwenda kidato cha 6, kwanza naanza na serikali.
Ndio.
Nadhani labda wasingekuwa wanapelekwa, labda wale wachache with exception. Yani isingekuwa kwamba mtoto anachagua yeye kwenda kusoma chuo. Na kama anachaguliwa kwenda kusoma chuo, basi achaguliwe katika chuo cha mkoa wake. Asihamishwe akapelekwa mkoa mwingine. Yani kwa mfano exactly ndo nakuja sasa huko.
Kwa mtoto anabidi akae karibu na wazazi wake au watu wake wa karibu.
Huyu bado ni mdogo sana. Kwa sababu sasa hivi kijana anamaliza form 4 bado anahitaji usimamizi wa wazazi. Leo hii unamtoa kijana Tabora unamleta Dar es Salaam kwa mfano, au unampeleka Mwanza, katoka chini ya uangalizi wa wazazi. Kwa hawa jamaa wananiteta. Yaani tumekaa hapa hapa wananiteta. Kuteta ni halali ni haramu?
Ambao mnafanya mambo ya haramu kwa hiyo halali.
Tunasema tuje kipande cha kukatwa.
Hata mdango. Naam.
Mtoto bado anahitaji uangalizi, anahitaji usimamizi kwa sababu bado anakuwa ni mdogo. Sawa? Ukimleta mtoto hapa mjini ajisimamie mwenyewe, huo uhuru, pengine nyumbani alikuwa anabanwa sana, ndio kwa mara ya kwanza akawa huru. Vile vitu vyote alivyokuwa anazuiliwa mwanzo, atataka kuja kuvijaribu. Kwa hiyo ni bora mtoto apeleke form 5, form 5 na form 6, kwa sababu bado atakuwa chini ya uangalizi. Na tunaamini anapofika hiyo miaka, akishamaliza form 6 kidogo anaweza akawa anaanza kujielewaelewa, walau anaweza kuchagua kati ya zuri na baya, kwa sababu huku ukiangalia watu wadogo sana wanarubuniwa sana. Kitu kingine, hostels, moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa kupongezwa labda kwa upande wa serikali wamefanya kwa kuwarahisishia kwamba mtoto katoka mbali kaja anaishi kwenye hostel na nini, lakini kama kuna uwezekano, ndio maana nikasema mwanzo wakae kwenye mikoa yao. Mzazi kama una uwezo wa mwanao akakaa nyumbani, akatokea nyumbani akaenda akarudi, ukawa na uwezo wa kumonitor, ni bora zaidi. Mwisho kabisa, kidini, mtu wa halali yuko hapa. Umeona bwana, wewe muamini binti yako, muozeshe aende akasome chuo akiwa na mume wake.
Mimi mwenyewe nimeoa wakati mke wangu yuko chuoni. Shukrani.
Muwezeshe tu.
Shukrani, shukrani sana Sheikh kwa mchango wako. Ndele. Kuna kauli wakati tunaingia chuoni tunaambiwa chuoni ni bata. Hem, tuambie bata lako lilikuwaje chuo?
Chuo gani? Ngoja bwana. Chuo gani? Viko vyuo vilikuwepo bata na viko vyuo hakuna.
Sisi tulivyokuwa form 6, transition na kutoka form 6 kwenda chuo. Watu wote mnaambiana chuo bata. Nataka sasa bwana Ndele atuambie bata lake lilikuwaje wakati yuko chuo.
Nenda SUA ukale bata.
Chuo bata bwana da. Bata mimi sikuwakuta. Hamna bata chuo. Miaka 3 unatakiwa usome, ufanye vitu vingi, usome, uishi, utengeneze network, ujuane na watu, yani muda mwingine pia inabidi utafute hela. Kwa hiyo ni maisha fulani hivi yana vitu vingi.
Kwa hiyo ile swala ambalo watu wanasema bata, sijui issue kusoma form 6 ngumu kuliko chuo.
Hamna, unajua kwa sababu ya uhuru. Kwa sababu ya ule uhuru ambao mtu anakuwa anaupata akishaingia chuoni, kuna boom pale linaingia. Alafu yani unakuwa unajua form 6 unasoma, form 5 madude unasoma mengi. Ukifika form 6 yale madude ya form 5 unayabeba na form 6 pia yanaongezeka. Lakini ukifika chuo kila semester ngoma inakata. Kila semester urudi tena. Umeelewa? Kwa hiyo ndo maana wanasema chuo bata. Lakini wengi ambao wanasema chuo bata, mwisho wa siku wao ndo wamekuwa bata. Kwa sababu bata yenyewe chuo hapo. Kwa nyinyi mmekuja kwenye kijiji, mmekuja kunywa nini chai ya maziwa.
Imo shehe, bora kusema.
Sheikh Ismaili, umekaa University of Dar es Salaam kwa muda wa miaka 3. Wakati unafanya bachelor yako ya beekeeping. Kuna issue ya GPA. Kuna wanafunzi ambao wanaamini kwamba ukipata GPA nzuri inakuwa ni jambo zuri zaidi, lakini kuna wanafunzi wengine wakikaa kwenye vimbweta wakiwa na discuss wasema GPA ya nini? Umeona? Inatosha tu yani, mradi upate cheti. Umeona? Ukienda huko nje mambo yanakuwa tofauti. Sasa hem, tuambie wewe experience yako wakati unasoma watu walikuwa wanasemaje, na experience yako baada ya kumaliza kwenye issue ya GPA.
Yaani umeniuliza swali zuri sana. Juzi kuna mtu nilikuwa ni mdogo wangu mmoja hivi, nilikuwa nazungumza naye, yeye alikuwa na mentality hizo, yaani wao walisoma SUA kule maeneo ya Mazimbu, walikuwa na kigroup chao kile cha vijana. Unajuaga chuo kuna kigroup fulani hivi cha vijana mabisho nini, wanaenda klabu wapi. Yeye alikuwa ananiambia kwamba wao walikuwa wanasoma usiku, kesho pepa, yaani muhimu wa faulu.
Yeah.
Sasa yeye akapata GPA ya 3 2.8, akawa na share experience yake, akaniambia hivi, yani mimi kama leo ningeambiwa nirudi chuo leo, yani ningepiga ule msuli wa O level au advance au zaidi.
Since day one.
Unajua kwa nini? Wakati nipo pale UD kuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anasema, ana kauli moja anasema watu wenye GPA kubwa huku mbele wanafanyaga vibaya, na hiyo mentality ipo kila sehemu, kwamba watu wenye matokeo makubwa chuoni waga wanakuja wanazingua huku. Lakini kiuhalisia kwa maisha yetu sisi na mifumo yetu ya elimu, option ya kwanza, sijui kwa asilimia ngapi, ila naamini asilimia zaidi ya 90, tunategemea tukitoka chuo lazima tupate sehemu ya kujishikiza ili tukajitegemee, kama tuna mentality ya kujitegemea.
Sahihi.
Kwa hiyo manake kundi kubwa sana tunagombana kwenye PDF la utumishi kule Ajira Portal.
Sahihi.
Sasa kazi nyingi ambazo zina maslahi mazuri, hata qualification zake pia ziko juu. Kwa mfano kazi za research, baadhi ya taasisi wanachukua GPA kuanzia 3.5, yani 3.5 out ya 5. Kazi za ualimu wanachukua 3.8. Kwa hiyo manake ukitaka kusoma pia masters wanachukua kuanzia 3.5, lakini ukitaka kusoma ile ya bila kuingia darasani wanachukua kuanzia 3.8.
Ukitaka kusoma masters.
Sasa ukiangalia hivi vyote ni vitu ambavyo vitakulimit wewe kama una GPA ndogo. Kwa hiyo ni reference tosha ya kwamba unajilimit wewe, yani unajiweka kama kwenye kisehemu chembamba cha fursa. Kwa kama mimi ushauri wangu nawapenda kuambia wanafunzi, kama una fursa ya kufaulu, we faulu. Kwa sababu gani? Isitokee ikatokea kazi ya kigezo cha GPA afu ukashindwa kuapply kwa sababu umekosa GPA. Mimi kuna jamaa yangu yeye ana GPA 3.4, afu kazi nyingi ambazo anatamani afanye na wenzake wote wanazifanya zinataka kuanzia 3.5. Yaani gap la 0.1. Kwa hiyo lina mlimit yeye kufanya hivyo vingine, lina mlimit yeye kwenda kusoma, kwa amebaki pale pale alipo. Kwa hiyo yani hiyo ni mentality ambayo inabidi vijana waambiwe ukweli.
Sahihi.
Kama una fursa ya kufaulu chuo kiukweli, we faulu.
Sahihi.
Na faida ya kufaulu, mimi sijawahi kukutana na mtu Ambaye kapata GPA ya kuanzia 4 na kuendelea akakaa miaka 5 mtaani, hayupo huyo mtu.
Mwaka mmoja mimi simjui.
Mwaka mmoja miwili utaanza tu kutafutwa.
Wewe utakapokuwa
Mimi simjui wa mwaka mmoja. Simjui. Naam. Brother Ndele, mimi mara yangu ya kwanza kuiona mipira ni chuoni.
cheza mpira.
Mbona mmejifanya kama watoto? Mipira ya salama kinga.
Mbili mbili kwa mbili.
Siku ya kwanza nakumbuka siku ya orientation, naingia pale nataka nende chooni. Hii nakutana na vitu ambavyo mzazi wangu alikuwa ananiambia vile vitu ambavyo hutakiwi kuviona, hutakiwi kuvigusa yani. Yani ilikuwa inaonekana kama matusi yani. Vikionekana nani kaona, umeona? Lakini mara yangu ya kwanza naenda siku ya orientation na viona vimewekwa chooni pale. Je, unahisi ile inaweza kawa kichochezi cha kwamba watu wengine waanze kuamka kihisia kwamba bwana vile vitu wanabidi waanze kujaribu chuoni au unaona ni jambo ambalo
Swali la uchochezi.
naam.
Swali lako lenyewe la uchochezi.
Experience yako tu, tunazungumzia experience yako, sio reference ya mtu yoyote.
Mimi chuo sikuwepo. Chuo nilipokuwa nasoma.
Wewe msomaji.
Sikuwepo.
Walikuwa wanamaliza. Walikuwa wanamaliza.
Lakini
Akutana na vile viplastiki
Walikuwa wanatumia sana.
unajua chuoni kuna mambo mengi sana ya ajabu ajabu.
Sana.
Mambo mengi sana.
Vibaya unaoa.
Yeah. Yaani kuoa mtu aliyeoa na mtu ambaye ana adabu. Lakini watu wanafanya sana vitu vya ajabu. Kuna namna unafika ukisikia mambo ambayo yanafanyika, kwa mfano kama wewe sio miongoni mwa wanaofanya ukashangaa. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ya ajabu ambayo yanafanyika sana vyuoni ni haya mambo ya uasherati na uzinifu. Yanafanyika sana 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 sana. Na I think watu wanasubiri ile makontena wanafunzi wapya wakiingia, watu kama kawaida pita nao. Sasa unakuta mtu ameanza michezo tangu yuko chini huko. Wakifika chuoni ni kitu cha kawaida yeye kuwa anafanya. Lakini sio wote wanaofanya. Wanaofanya wale ambao ni kawaida yao na wanafanya ni tabia yao. Umeelewa? Wapo ambao hawafanyi, wanaishi vizuri, wanawake kwa wanaume. Anakaa miaka yote mitatu, minne au mitano chuoni. Anakuwa na marafiki ambao anaishi nao vizuri. Anakaa hostel, chumba cha watu ambao wanajitambua. Umeelewa? Hostel yake kama anakaa kwenye room, kama ameenda kupanga, anapanga na watu ambao wana tabia, wanafanana tabia zao, tabia za kheri. Asubuhi anamshana kuswali, mambo ya kheri wanafanya. Umeelewa? Hata kama atakuwa na watu wa jinsia tofauti, ni wanakutana kwenye discussion kama group, wana discuss, maisha yanaendelea. Na mara nyingi sana watu wa jinsia tofauti walivyo, yani kwa mfano watu wakishakujua wewe ni mtu wa tabia fulani, wanaishi na wewe hivyo hivyo hata kama ni watu wa dini tofauti.
Kutokana na tabia zako.
Lakini ukionekana wewe ni mtu wa ajabu ajabu na watu wakubwa wewe unakuwa na watu wa ajabu ajabu. Mimi nimeishi na watu chuoni kwa kipindi cha miaka yote mitatu. Nilikuwa na marafiki zangu ambao hawakuwa Waislamu, lakini ilikuwa ni watu ambao wananiheshimu. Umeelewa? Wanajua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye afanye hiki afanye hiki, kwa sababu hawezi kumfanyia hichi kitu. Siku moja nilikuwa darasani tumekaa siku ya Ijumaa, kipindi kinaendelea, mwalimu anaendelea, imefika saa 6:30. Sasa mimi nikawa na sasa kuna point nataka mwalimu afike pale afu ndo nitoke niende msikitini. Rafiki zangu walinifukuza.
Hapo wewe
Ambao sio Waislamu walinifukuza, waliniambia wewe muda swala huu, kwani uko mpaka saa 6:30 hii? Au kuna kitu umefanya dhambi wewe. Sasa wakanitimua, toka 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 mpaka nikaondoka. Kwa hiyo watu wanaishi na wewe kulingana na namna unavyoishi. Ndio maana ukifika chuoni, zile siku za mwanzo ni siku za kutafuta marafiki. Umeelewa? Na marafiki wanapatikana wapi? Umefika chuoni, ulizia msikiti uko wapi? Umeenda msikitini umeswali, msikitini utakutana na watu ambao mnasoma kozi moja. Umeelewa? Wanakuwa ndio washikaji zako. Umepanga nao magrupu tofauti, unaona kabisa kwamba mimi nitaendana. Omba, bali mimi naama ile group na mia group la hawa hapa. Umeelewa? Mnakuwa watu ambao mnaheshimiana, mnaishi vizuri. Hamna, kwa sababu utakuwa unajua binadamu tulivyo, nafsi zetu. Nafsi zinaenda zinabadilika. Umeelewa? Unaweza kaingia wewe mwema kabisa, kuna vijana wametoka shule za Kiislamu wao. Wamekaa boarding huko miaka miwili au mwingine kaanzia form 1 shule ya Kiislamu boarding mpaka form 6. Akifika chuoni wote mnamshangaa, ndio huyu shekhe wetu alikuwa imam. Sheikh Imam ndio huyu kawa hivi.
Hiyo mada nyingine za Kiislamu.
Umeelewa? Sheikh Imam, umeelewa? Unaona kabisa kama mtu katoka shule ya Kiislamu lakini kafika pale, wewe kutoka shule za kata huku za serikali una afadhali.
Katika pale
Umeelewa? Kwa sababu pale watu wameachiwa sasa. Bata na kwa kweli bata. Unajua bata vitu vyake vitu vichafu vichafu. Kwa hiyo ndio hivyo shehe.
Kuna Shukrani Ndele kwa mchango nini ufafanuzi wako. Ismaili, kuna yani ukiachana na swala la kusoma chuoni. Chuoni kuna fursa nyingi sana zinapatikana ukiachana na kusoma.
Ndio.
Binafsi kama wewe kuna fursa ushakuzipata ukiachana na kusoma shuleni kama shuleni pale? Chuo I mean.
Ndio, chuoni fursa zipo nyingi sana. Fursa ya kwanza ya chuo ambayo mimi nilikuwa naipata ni kwanza ni marafiki. Yaani ukipata marafiki wazuri ni rahisi kupata msaada wa usimamizi, yani ile mentorship, mwongozo. Hiyo ni fursa kubwa ambayo wengi huwa hatuitumii. Fursa ambayo mimi imenisaidia mpaka kufika hapa nilipo kiukweli, mimi tangu niko first year huwa nilikuwa nina imani kwa watu walionitangulia. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nilikuwa ninasimamiwa zaidi na walimu wale na maprofesa. Kwa hiyo in case ikitokea fursa yoyote labda ya kwenda kufanya kitu, kushiriki kwenye training, kwa sababu chuo training zinakuwaga nyingi, fursa ya kujitolea zinakuwepo za kutosha, kwa kupata information zile.
Lakini watu wanasema bwana, ukifika chuo usiwe na shobo na walimu. Wewe ukaje sio uko na shobo na walimu?
Sasa wale wote wenye shobo ambao hawakuwa na shobo na walimu waulize, baada ya kumaliza walipohitaji recommendation letter walifanyaje?
Okay.
Kwa sababu kuna muda unahitaji recommendation. Kama unapo apply ajira, unahitaji uandikiwe barua na mwalimu ambaye amekufundisha wewe, akuelezea na kufahamu vipi. Kwa hiyo kuna wengine unakuta mpaka kamaliza chuo, sio tu hivyo, yani walimu hawamjui. Kwa hiyo inabidi aanze sasa kujitambulisha, unapigiwa simu, unamfahamu huyu mtu? Unasema ndio. Kwa hiyo yani fursa ya kwanza inayopatikana chuo ni uwepo wa wale watu ambao wamekutangulia kwenye kile kitu ambacho wewe unaenda kusomea, kwa sababu mpaka umeenda chuo manake unasomea fani. Kwenye fani yako wale walimu manake wanafahamu watu walioenda mtaani waliomaliza, kwa wale pia wana fursa za kwenye field yako, ni rahisi wao kushare.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo wewe kuwa mwepesi kuuliza, bwana hiki kitu kikoje, kwa sababu kuna kozi moja nakumbuka UDOM kipindi kile tumemaliza form 6. Kuna jamaa zetu waliendaga hiyo kozi ilikuwaga ni mpya. Ikabidi wamuulize mwalimu kwenye kufundisha fundisha, wakamuuliza mwalimu, hii kozi imekaaje, ni fursa? Akasema hii ni mpya, lakini kiukweli ajira zake ni ngumu. Baada ya muda, kabla hata ya mitihani ya UE, zaidi ya 60% ya darasa wakaquit course. Yaani wakaachana mambo ya chuo, waka apply vitu vingine. Kwa huo ndio umuhimu wa kufanyaje kuuliza, kuliko wale wangesoma mpaka wangefika mwisho afu ndo wanaanza kuhangaika.
Sasa hiyo mbona hatari hiyo? Mwalimu kwa maana yake mchango wake ni mkubwa sana of course. Shukrani. Isa. Vijana sasa hivi kuna vijana ambao wana Isa, kuna vijana ambao wanakaa Dar es Salaam au wanakaa katika vijana wanaokaa Dar au vijana wanaokaa katika mji husika ambao chuo kipo. Unahisi mtu ambaye anayekaa Dar es Salaam kuna haja yeye kwenda kukaa hostel wakati wazazi wake wako Dar es Salaam wana nyumba hapa hapa? Kwa wewe unavyoona na unavyosoma chuo na mazingira unavyoyaona chuo, unahisi kuna haja ya mtu kwenda kukaa hostel wakati chuo kiko hapa hapa Dar?
Hamna haja. Hamna haja.
Nyumbani distraction, nyumbani distraction nyingi, atasomaje?
Hamna haja. Hamna haja.
Foleni.
Kipindi ambacho anaweza kukaa hostel labda ile wiki moja ya mitihani au karibu na chuo, I mean. Yani iwe either kwa rafiki yake.
Kwani akikaa hostel kuna shida gani?
Kwa hiyo apange au
Watu kuna yale mazingira ya kujiongopea kwamba nikikaa hostel nitapata muda mzuri wa kusoma, nitakutana na wenzangu tutadiscuss.
nakutana na wenzangu.
Lakini kwanza kusoma ni kusoma peke yako. Discussion zinakuja pale ambapo wewe utakuwa una gap la understanding kwenye kitu. Kwa hiyo unaenda kukaa na discuss na kaa na cholo discuss nao. Hata discussion za chuo zenyewe sio nzuri kwa sababu sio discussion, ni za kugoogle.
Unapoteza muda tu muda mwingi.
Google swali, baada ya kupata point wewe andika point, wewe utatype.
Siku na ChatGPT.
Haya, wewe andika point, wewe utatype, tunakusanya kazi, mchango 500 500 1000 khalas. Kwa hiyo ni namna bora ni kukaa nyumbani, kwenda chuo kusoma. Ukibaki kusoma, baki chuo kama unabaki. Baada ya hapo ukaenda nyumbani unapumzika, unatafuta time ya kusoma, unasoma. Kwa sababu huwezi kusoma, sio ni swala la moja tu kwamba kusoma kunatakiwa kuwe ni tabia ya kila siku, sio ya kushtua. Kwa hiyo kukaa nyumbani ni bora kwa usalama wa mwanafunzi, lakini kuepuka na mambo mengine ambayo unaweza ukaingia kwenye mambo mengine ambayo labda sio ya msingi na ya kipuuzi. Kwa hiyo akae nyumbani.
Mfaume, kuna concern moja ya issue ya watu waliofaulu. Watu ambao wamefaulu na watu ambao hawajafaulu chuoni. Wewe unahisi watu waliofaulu chuoni, yani nazungumzia watu ambao wamepata GPA kubwa. Unahisi Ufaulu wao umesababishwa na wao kusoma sana au kuna mambo mengine ya ziada ambayo yaliingilia yakasababisha yaka-affect ufaulu wao, au mtu akisoma tu sana anaweza kupata GPA?
Wanasemaga kwanza kila kitu ni kazi, yani kufeli pia ni kazi. Yaani unatakiwa ufanye kazi ili ufeli, na the same applies kwamba unatakiwa ufanye kazi ili uweze kufaulu. So kama ambavyo ilivyo anayefeli haitokani tu na labda na yeye kwamba labda hakumuelewa mwalimu au alifanya mtihani akafeli. Ndani yake kunakuwa kuna sababu nyingi, alikuwa hahudhurii vipindi, alikuwa hajisomei, labda muda wa kuingia darasani yeye alikuwa na doji. Kwa hiyo kuna mjumuiko wa sababu nyingi ambazo zimemfanya mmoja akafeli.
Kuna watu wanapiga chabo shehe.
Ndio tunaenda taratibu sasa. Na hizo ni huyo ni yani wachache sana. Na ukitumia njia hiyo mbeleni itajionyesha tu. Yaani yule mtu ambaye kafaulu kwa kupiga chabo itajionyesha tu kwamba huyu ufaulu wake ulikuwa na mashaka. Kwa hiyo kufaulu pia kuko hivyo hivyo, ni mjumuiko wa tabia nyingi, yani wa mambo mengi. Alikuwa anahudhuria darasani manake, alikuwa anamsikiliza lecture, alikuwa anafanya assignment kwa wakati, alikuwa anafanya presentation, ndio maana akafaulu. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kina sababu nyingi sana, na hawa watu wawili hawawezi kuwa pamoja. Si kwenye Uislamu tunaambiwa kwamba mwenye elimu na asiyekuwa na elimu hawafanani. Kwa hiyo mtu ambaye hajafaulu na ambaye amefaulu hawezi kufanana. Japo wanasema siku hizi kwenye mambo nini, elimu sio pesa na vitu kama hivyo. Yes, tunakubaliana na hilo swala. Swala la kufaulu darasani na maisha hiyo nao ni mambo mengine kadari ya Mwenyezi Mungu. Lakini hawa watu wawili kama hawawezi kuwa sawa.
Lakini mfaume, kuna watu wanasema kwamba kuna watu wanawake wadada wanatembea na walimu ndio maana wanapata GPA kubwa na nini.
Kwamba mfano mdogo sio sahihi, mfano mdogo.
Unahisi ni sahihi?
Kila semester ina masomo matano. Wewe umetembea na walimu wote semester nzima kwamba ukafaulu masomo yote hayo. Na semester inayofuata ukatembea na walimu wote, na inayofuata ukatembea na walimu wote mpaka ukapata huo ufaulu.
Watu hawashindwi. Inaweza kushangaa mtu anaweza hivyo vitu.
Haiwezekani, haiwezekani. Lazima huyo mtu kuna juhudi ambazo alizozifanya zikamfanya yeye akapata hayo matokeo mazuri.
Bwana, shukran. Mfaume, shukran. Mashehe Ndele, na swali langu la mwisho ili tufunge episode yetu ya leo. Ndele, kuna mambo mengi ambayo vijana wakiwa chuoni wanajiingiza, ambao mambo hayo kwa sisi Waislamu yani mambo ya haramu kabisa na mambo ambayo ya kipuuzi kabisa. Umeona, wengine udanganyifu na wengine mambo tofauti tofauti. Mfano kuna issue za network marketing, kuna issue hizo za kupiga chabo na vitu vingine.
Yani kwamba vijana form 6 ndio vijana ambao wanaweza kuwa manipulate kirahisi na ukapiga pesa. So vijana form 6 wanapoingia vyuoni wanakuwa target ya makundi mengi sana. Kila mtu anakuwa anawafikiria namna gani atawaibia. Kwa hivyo vijana wanatakiwa wawe makini. Kwanza wajifunze namna ya kutengeneza bajeti zao, wajifunze namna gani wataweza kumanage boom lao wanalopata. Kama mtu kapata pesa ya ada kidogo, namna gani anaweza kupata ada nyingine ya ziada. Kwa sababu kuna mabinti wanaharibikiwa, wanafikia mpaka hatua ya kujiuza, sio kwa sababu hawana hela au hawapati hela. Ni kwa sababu wanashindwa kumanage hela zao vizuri. Na mwingine anapata boom, anapata hela nyumbani, lakini mwisho wa siku katikati ya mwezi hela imeisha. Option aliyokuwa nayo anatafuta kitu gani ambacho yeye akikitoa anapata hela. Anagundua kwamba ni bora afanyeje, ajiuze mpaka mwisho wa siku inakuja kuwa tabia yake. Kwa hiyo kuna mabinti wanaharibikiwa, kuna vijana wa kiume anapata hela, anaanza kufanya betting, anaanza kubeti ili kuifanya hela iwe nyingi zaidi. Kuna vijana wengine wa kiume anajiingiza kwenye mambo mengine kama hayo ya forex, anaambiwa na huku utapata hela nzuri. Umeelewa? Mambo hapo anapita kwenye nani, kwenye kamera. Umeona? Anapita yani anapita kwenye kamera. Anaenda kwenye forex kijana kwa kutegemea kwamba hela yake ya boom itakuwa nyingi zaidi. Mwingine ndo anasema kuna network marketing hapa, unajiunga wewe mmoja afu nadi watu wawili. Wale wawili wanaingiza wawili, wawili wawili wawili, mwisho wa siku ukija kustuka unapata mzigo wa kutosha. Anakwenda. Umeelewa? Kwa hiyo hizi kuna forex, kuna network marketing, kuna betting, kuna siku kucheza magame, sio wengine wanasema game sio online. Umeelewa? Kuna e-football sio ya mani, yani kuna madude mengi ambayo vivyo vijana wa kiume wanakutana nayo na vijana wa kike pia vile vile. Na wanawake pia wanabeti. Umeelewa? Wanabeti vile vile nao. Wote wanaingia, wanawake wanabeti, wanaingia kwenye mikopo michezo, mwisho wa siku wanapotea. Na kwenye betting siku hizi wanafunzi wa vyuo wanatumika sana. Kuna kampuni moja ambayo sasa hivi ipo ya betting yenyewe inadili wanafunzi wa vyuo tu. Kila kuna tamasha fulani tukio fulani wanachukua wanafunzi wa vyuo na wadhamini wanawapeleka.
Una beti jelo ili upate hela ya kula.
Lengo lao wale ni kufanya nini? Kuhakikisha kwamba wanapata wanafunzi wa vyuo waingie kwenye kubeti ili wawapige vizuri hela yao ya boom.
Na kubeti ni haramu.
Lakini pia hapo kuna wanafunzi ambao kwenye ile boom kuna wanafunzi wanachukulia nani? Advance.
Yaani ile boom ukienda benki wakuwa unapata boom, benki wakupa advance na riba, unarudisha na riba juu.
Yaani unapata hela kabla hujapata.
Kabla moja ingia, muda umechelewa pale, unaenda kuchukua boom afu unapewa na advance. Yaani unapaka kama advance boom afu unakuja kulipa na riba baadaye. Kwa mfano umepewa 200,000, baadaye unalipa 250,000, unarudisha kwa ile benki. Hiyo ni haramu. Vijana wanatakiwa wajue hiyo ni riba na ni haramu.
Shukrani sana. Kisa swali la mwisho. Kuna vijana wapo chuoni lakini at the same time wanajishughulisha na biashara. Umeona, yani anasoma shuleni lakini muda huo huo pia anapambana apate biashara. Unawaambiaje vijana kama
Unajua hii hapa kidogo parefu kidogo, kwa sababu kutokana na changamoto ya kazi, wengi wa vijana tunaamini kwamba ukiwa chuo ndio sehemu ambayo maisha yale unatakiwa kuyaanza. Kwa hiyo wewe uko tayari huku chuo usifocus sana, almuhimu usipate sapu, lakini unakuwa zako winga, unafanya biashara, hata ukimaliza tayari kuna startup mshaanza nayo.
Wewe kama wewe msimamo wako binafsi kwamba
Lakini mimi msimamo wangu ni kwamba unaweza kufanya biashara, lakini biashara zi affiliate na wanafunzi wenzio mule ndani na zisile muda wako. Mfano, mimi nilikuwa nauza ubuyu wa kashata, na ubuyu wenyewe ilikuwa simple tu, unauza tu darasani, na mwingine nikamtafuta dada mmoja nikampa yeye akawa anauza tena hostel. Kwa hiyo tunauzia mule mule, yani hainiruhusu mimi, sio kama napanda gari naenda sehemu labda Kariakoo masaa mawili nachukua mzigo narudi na vitu kama hivyo.
Lakini ndio kipindi cha kujifunza ili ukienda kwenye biashara uwe vizuri nini.
Tufanye biashara kwanza zile ambazo zina mahusiano moja kwa moja na sie, lakini kwa sababu muda mwingi tukiutumia kwenye biashara unatuathiri, yani tutakuja kuupunja muda kwenye kusoma.